Bismillahi rrahmani rrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin nabiyyina Muhammadin sallallahu alayhi wasallam wa ala alihi wa ashabihi at-tahirin at-tayyibin wa ala man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin, amma ba'd. Katika darsa yetu ya lugha ya Kiarabu katika kismu ya nahwu tunaishi na kitabu Al-Mumti'u fi Sharhi Al-Ajurumiyya, na tupo katika mlango wa jawazimul mudhari', vitu vinavyotia jazmi fi'lun mudhari'. Katika darsa iliyomalizika tumeona walillahi alhamdu ma yajzimu fi'lan wahida, vitu ambavyo vinatia jazmi fi'li moja tu. Ma yajzimu fi'lan wahida, vitu ambavyo vinatia jazmi fi'li moja peke yake, yani mbele yake inakuja fi'lun mudhari' moja, na hiyo fi'lu mudhari' moja ndiyo inayotiwa jazmi. Na tukaona maelezo ya kutosha katika darsa hiyo iliyopita. Leo insha Allahu taala tunaingia katika kipengele thaniyan, kipengele cha pili, ma yajzimu fi'laini, vile ambavyo vinatia jazmi fi'li mbili, fi'laini, fi'li mbili. Al-awwalu, ile fi'li ya kwanza katika sentensi, yusamma, itaitwa fi'la sharti, kitendo cha kuweka sharti. Wathani, na kile kitendo cha pili, yani fi'lu ya pili, yusamma, itaitwa jawaba sharti, ni jawabu la sharti, wa jazauhu, au inaitwa jazau ash-sharti. Idhan, katika sentensi hiyo tutahitajia vitu vitatu. Kitu cha kwanza tutakachohitajia, tunahitajia kile kitu kinachotia jazmi kile. Tunakadiria hiki ndicho kinachotia jazmi fi'li mbili. Kisha tutahitajia alfi'lu alawwal ambayo ndiyo fi'lu sharti, kisha tutahitajia alfi'lu thani ambayo ndiyo jawabu sharti. Kamata vizuri haya maelezo. Tunahitaji vitu vingapi katika sentensi? Tunahitaji vitu vitatu. Kitu cha kwanza ndiyo kile kitu kinachoitwa kinachotia jazmi ile fi'li mudhari' ambayo ndio inaitwa kitu cha kuwekea sharti, imma ni ismu sharti au kadhalika vile vile inakuwa ni jawabu inakuwa ni ismu sharti au inakuwa harfu sharti. Tutaona katika maelezo harfu ni ipi na ismu ni ipi. Almuhim cha kuelewa, baada ya kupata ile kitu kinachotia jazmi ambako ni hiki tunasema kama ni ismu au ni harfu, tunakuja tunatafuta fi'lu sharti, kile kitendo chenyewe sasa kinachoweka hilo sharti, sharti ni nini? Kisha tunatafuta jawabu ya hilo sharti, jawabu lake ni lipi ambalo limetajwa katika hiyo sentence. Taib, natumai mpaka hapo tutakuwa tumeelewa vizuri. Anasema wa hadhihi aladawatu, na hivyo vyombo hivyo, wa hadhihi aladawatu, na hivyo vyombo hivyo vinavyotia sharti fi'li mbili. Aladawat ima utasema ni vyombo au nyenzo, sawa tu. Anasema hiya navyo ni in wa ma wa man wa mahma wa idhma wa ayu wa mata wa ayana wa aina wa anna wa haithuma. Hivyo ndio vitu ambavyo vinatia jazmi fi'lu mbili. Fa in, basi tukianza na hii in, fa in, basi hii harfu ya in, nahu qawlihi ta'ala, ni mfano wa kauli yake Allah subhanahu wa ta'ala aliposema in yasha yudhhibukum, in yasha yudhhibukum, ikiwa Allah subhanahu wa ta'ala au iwapo Allah subhanahu wa ta'ala atataka, ikiwa atataka, yudhhibukum, atakuondosheni nyote hapa duniani. Ikiwa Allah atataka nyote duniani mtaondoka. Tayib, hii in yaitwaje? Hii in yaitwa harfu sharti. Tumeambiwa tunatafuta vitu vingapi? Tunatafuta vitu vitatu. Kwa hivyo in kama in inaitwa harfu shartin mabniyun ala madha? Mabniyun ala sukuni la mahalla lahu min al-i'rab. Hii ni harfu ya kuweka sharti ambayo imejengeka juu ya sukuni na haina nafasi katika i'rab. In inaitwaje? Harfu shartin, na i'rabu yake kamili inaitwa harfu shartin jazim, tajzimu fi'laini au yajzimu fi'laini. Harfu shartin jazim Yajzimu fi'laini, hii ni harfu sharti inayotia jazmi, tena inatia jazmi fi'lu mbili, mabniyun ala sukuni la mahalla lahu min al-i'rab. Hayo ndio maelezo yake. Tayib, yasha. Yasha ni fi'lun mudhari', ikiwa atataka Allah subhanahu wa ta'ala. Idhan ni fi'lun mudhari'un majzumun bi in, imetiwa jazmi kwa hii in iliyoko nyuma yake. Idhan yasha ni fi'lun mudhari' majzumun bi in wa alamatu jazmihi as-sukun. Hapa juu pana sukuni hapa. Yasha, yasha fi'lun mudhari'un majzumun bi in wa alamatu jazmihi madha? Alamatu jazmihi as-sukun wa huwa fi'lu sharti. Lazima useme hivyo, wa huwa fi'lu sharti, nayo hiyo ndiyo kitendo cha kuweka sharti. Yani Allah anaweka sharti ikiwa atataka, maanake kama hajataka sharti ndio lishakosekana. Kwa hivyo ikiwa atataka, yudhhibukum, atakuondosheni hapa duniani. Kwa hivyo yudhhib ndiyo jawabu la kule kutaka. Akitaka atafanyeje? Jawabu lake yudhhibukum. Idhan fi'li ambayo inaitwa fi'li yudhhib, angalia vizuri, fi'lun mudhari'un majzumun. Huna fa'il tumemwacha, in yasha wa fa'iluhu dhamirun mustatirun fihi jawazan taqdiruhu huwa, yani in yasha huwa, ikiwa atataka yeye Allah subhanahu wa ta'ala. Yudhhibe, atakuondosheni. Pia vile vile fa'il wake ni mustatir taqdiruhu huwa, atakuondosheni yeye. Tayib, hii fi'lun mudhari'un majzum, hii majzum kwani kitu gani kilichotia jazmi? Majzumun bi in. Hii in ya mwanzo hii ndiyo iliyotia jazmi kwenye yasha na ndiyo iliyotia jazmi kwenye yudhhibe. Idhan yudhhib ni fi'lun mudhari'un majzumun bi in wa alamatu jazmihi as-sukun wa huwa jawabu sharti, na hii ndiyo jawabu sharti. Kwa vile vitu vitatu tulivyoambiwa tuvitafute tumevipata. Awalan harfu shartin au ismu shartin, tumepata hii hapa, tuko katika harfu sasa hivi, baadaye tutakuja kuona nyingine zinakuwa ni ismu. Kadhalika tunatafuta fi'lu sharti, kile kitendo cha kuweka sharti. Tumeambiwa al-awwalu yusamma, kile cha mwanzo kinaitwa fi'la sharti, kitendo cha kuweka sharti. Wathani yusamma jawaba sharti, na kile cha pili ndio kinaitwa jawabu asharti. Idhan yudhhib wa huwa jawabu sharti, na fa'il tumesema ni mustatir taqdiruhu huwa. Idhan alkaf hadhihi dhamirun muttasilun mabniyun ala dhammi fi mahalli nasbin maf'ulun bihi. Yudhhibikum, atakuondosheni. Idhan hao kum ndo wanaoondoshwa hao. Na mim tunasema siku zote ni alamatu jam'i dhukur, ni alama ya wanaume wengi. Harfun mabniyun ala sukun la mahalla lahu min al-i'rab. Natumai kila mmoja atakuwa amepata faida katika sentensi hiyo. Wa huna anasema wama, na hii ma hii siku zote inatumika kuwekea sharti vitu visivyokuwa na akili. Ma inaitwa ismu shartin lighairi al-aqil. Ismu shartin lighairi al-aqil ni jina la kuwekea sharti vitu visivyokuwa na akili. Idhan nahu qawlihi ta'ala, mfano wa kauli yake Allah subhanahu wa ta'ala, wama tunfiqu min khairin, na chochote kile, tunfiqu, mutakachokitoa, min khairin, katika vitu vya khairi, ya'lamuhu Allah, anakijua hicho Allah subhanahu wa ta'ala. Idhan hapa Allah subhanahu wa ta'ala ameweka sharti, kitu chochote kile wama tafaalu, afwan, sio wama tunfiqu, wama tafaalu, na chochote kile mtakachokifanya, min khairin, katika matendo ya khairi, jawabu lake ya'lamuhu Allah, Allah subhanahu wa ta'ala anakijua hicho. Idhan wanasema ahlul lugha katika wajhi wa i'rab tutakaopita hapa ni mmoja tu insha Allah. Wau ala hasabi ma qablaha, alwau ala hasabi ma qablaha. Idhan ma ni ismu shartin, ni ismu shartin, ni jina la kuweka sharti. Hii sio harfu, hii ni ismu shartin li ghairi al-aqil, ni jina la kuweka sharti kwenye vitu ambavyo havina akili. Wama tafalu, na chochote kile mtakachokifanya, min khairin, katika matendo ya khairi.
I'rabu tutapita hapa, ma ni ismu shartin fi mahalli raf'in mubtada. Ziko irabu nyingine zinazopitwa hapa, lakini i'rabu tutapita hapa ni ma ni ismu shartin mabniyun ala sukun fi mahalli raf'in mubtada. Tayib, tafa'alu ni fi'lun mudhari', fi'lun mudhari'un majzumun bima, imetiwa jazmi na hii ma, wa alamatu jazmihi hadhfu nun, alama jazmi yake hapa mwisho imeondoshwa nuni hapo, asili yake ilikuwa tafaaluna, kwa hiyo imeondoshwa nuni hapo. Tayib, wa wawu aljamaa dhamirun muttasilun mabniyun ala sukuni fi mahalli raf'in fa'il, wa alifu alfariqa harfun mabniyun ala sukuni la mahalla lahu min al-i'rab. Idhan hii fi'li tunasema wa huwa fi'lu sharti, na hii ndiyo fi'li ya sharti. Tumeambiwa al-awwalu yusamma fi'la shart, ile ya mwanzo ndio inaitwa fi'lu shart. Idhan wama taf'alu, idhan taf'alu aljumlatu alfi'liya fi mahalli raf'in khabar. Hapa pana jumlatun fi'liya, hapa jumlatun fi'liya bimaana hiyo fi'li na fa'il wake, kuanzia kwenye taf'al pamoja na waul jamaa, ukichanganya na kuwaje taf'alu, fi'il na fa'il wake ambaye ni waul jamaa, jumlatun fi'liya inaitwa hiyo. Wal jumlatu fi'liya fi mahalli raf'in khabari ya ma, hii ni wajhi katika wajhi za i'rab. Min harfu jarrin mabniyun ala sukuni la mahalla lahu min al-i'rab. Khairin ismun majrurun bimin wa alamatu jarrihi kasratun dhahiratun fi akhirih wal jar wal majrur mutaalliqani bi fi'li taf'alu. Jar na majrur inafungamana na hichi kitendo tafaalu ili kutimiza maana. Allah anasema na chochote mtakachokifanya. Hasa hili neno min khairin ndio linakuja kutimiza kile mtakachokifanya katika mambo ya khairi. Kwa hiyo hii neno min khairin ni kiungo muhimu kinachoungana na hiyo kitendo nyuma ili kutimiza maana. Ndio maana ukiambiwa jar na majrur mutaalliqani, maana zinarudi nyuma kufungamana na kitu ili maana itimie. Jambo lolote mtakalolifanya katika matendo ya khairi, ya'lamhu Allah, hilo ndio jawabu. Ya'lamhu Allah. Idhan ya'lam, ya'lam madha? Ya'lam ni fi'lun mudhari' majzumun, majzumun bimadha? Majzumun bima, ile ma ya mwanzo ile ndiyo iliyotia jazmi, kwa sababu tunasoma sasa hivi vitu vinavyotia jazmi fi'li mbili. Idhan majzumun bima wa alamatu jazmihi as-sukun, na alama jazmi yake ni sukun. Wal ha'u dhamirun muttasilun mabniyun ala dhammi fi mahalli nasbin maf'ulun bihi muqaddam. Hii ni maf'ulun bihi muqaddam kwa sababu jambo hili ya'lamhu Allah, yani Allah analijua hilo. Kwa hiyo hiyo dhamiri ya hu ndio inawakilisha lile neno hilo. Ya'lamhu, analijua jambo hilo, Allahu, yule Allah. Idhan lile jambo hilo ndilo linalojulikanwa na Allah. Idhan Allahu fa'ilun marfu'un muakhkhar, huyu ni fa'il marfu' aliyecheleweshwa, kwa sababu fa'il anatakiwa aje mwanzo, maf'ulun bihi anatakiwa aje mwisho. Kwa hivyo hapa fa'il amekuja mwisho, maf'ulun bihi amekuja mwanzo. Kwa hivyo wakati unamwirabu maf'ulun bihi unamuita muqaddam, ametangulizwa, na wakati unamwirabu fa'il unasema ni muakhar, amecheleweshwa. Idhan ya'lam ni fi'lun mudhari'un majzumun bima wa alamatu jazmihi as-sukun wa huwa jawabu sharti, na hili ndiyo jawabu la sharti. Wal ha'u dhamirun muttasilun mabniyun ala dhammi fi mahalli nasbin maf'ulun bihi muqaddam. Allahu lafdhul jalala fa'ilun marfu' alamat raf'ihi dhammatun dhahiratun fi akhirih. Hapo itakuwa tumemaliza kuirabu kauli Allah subhanahu wa ta'ala, wama, na chochote kile, tafa'alu min khairin, mutakachokifanya katika mambo ya khairi, ya'lamhu Allahu, anakijua kitu hicho Allah subhanahu wa ta'ala. Waman, pia kitu cha tatu ni man, na hii man inaitwa ni ismu shartin lilaqil. Hii inatumika ni ismu shartin kwa vitu vyenye akili, kwa kitu chenye akili. Man na ma tofauti yake ni hapo. Ma inatumika kuweka sharti kwa kitu kisichokuwa na akili, Na man inatumika kuweka sharti kwenye kitu chenye akili. Nahu qawlihi ta'ala, mfano wa kauli yake Allah mtukufu aliposema waman yattaqillaha, na yoyote yule atakayemcha Allah subhanahu wa ta'ala, yaj'al lahu makhraja, atamjalia yeye makhraja, njia za kutokea katika dhiki zake. Idhan Allah subhanahu wa ta'ala atamjalia yeye njia za kutokea katika dhiki zake. Ikiwa yeye anamcha Allah subhanahu wa ta'ala, basi Allah atakuja kumruzuku, wa yarzuquhu min haythu la yahtasib. Atakuja kushangaa, mbona hapa imekuwa hivi, mbona hapa imekuwa hivi, lakini huyo ndiye Allah subhanahu wa ta'ala, wa hakadha yafalu. Idhan huna yaqul alwawu ala hasabi ma qablaha, alwawu ala hasabi ma qablaha. Man, twende haraka haraka. Man tunairabu vipi? Ismu shartin lilaqili, ismu shartin lilaqili yajzimu fi'lain, inatia jazmi fi'li mbili hiyo. Idhan naqul mabniyun ala sukuni fi mahalli raf'in mubtada. Hii ndio irabu tunapita hapa. Huyu anakuwa ni mubtada, jina limeanza mwanzo wa sentence. Idhan huna yaqul yattaqi, yattaqi asli yake hii fi'li ilikuwaje? Angalia, wal kasra dalilun alaiha. Hii kasra dalili ya nini hii? Kasra ni dalili kwamba hapa imeondoshwa ya ambayo ni harfu ya illa. Idhan naqul yattaqi ni fi'lun mudhari'un majzumun biman. Hii man ndio imetia jazmi hapa. Wa alamatu jazmihi madha? Wa alamatu jazmihi hadhfu harfi al-illa. Alama jazmi hapa ni kuondosha harfu ya illa, wal kasra dalilun alaiha. Tayyib. Wa fa'iluhu dhamirun mustatirun fihi jawazan taqdiruhu huwa. Man yattaqi huwa, atakayemuogopa Allah yeye huyo, yeye huyo. Idhan yeye ndiyo fa'il mustatir taqdiruhu huwa. Kisha tunasema wal jumlatul fi'liyya, na hii jumlatun fi'liyya yattaqi huwa, kile kitendo cha mudhari' na yule fa'il wake yattaqi huwa, hii jumla fi'liya fi mahalli raf'in khabari ya mubtada ambaye ni man. Tayib, Allah lafdhul jalala maf'ulun bihi mansub au mansubun ala at-ta'dhim, wanasema hivyo, lakini ni maf'ulun bihi, anayeogopewa Allah subhanahu wa ta'ala. Wa man yattaqillah, na yote mwenye kumuogopa Allah subhanahu wa ta'ala, yaj'al lahu makhraja, Allah atamjalia yeye makhrajan, njia za kutokea kwenye riziki yake, kwenye shida zake. Idhan yaj'al ni jawabu shart, ambayo hii yattaqi ndio fi'lu sharti. Jawabu ni nini? Atakayemcha Allah, hilo sharti mpaka amche Allah, jawabu lake yaj'al lahu makhraja, atamjalia yeye makhraja kutoka katika dhiki zake. Idhan yaj'al ni fi'lun mudhari'un majzumun biman wa alamatu jazmihi as-sukunu wa fa'iluhu dhamirun mustatirun fihi jawazan taqdiruhu huwa yaj'al huwa, yeye ndo atakayejalia, ambayo yeye inarudi kwa Allah, yeye Allah ndiye atakayejalia. Idhan wa huwa jawabu sharti, na hii ndiyo jawabu ya sharti. Lahu lam ni harfu jarrin mabniyun ala madha? Mabniyun ala alfathi la mahalla lahu min al-i'rab, wal ha'u dhamirun muttasil mabniyun ala adh-dhammi fi mahalli jarrin ismun majrur, wal jar wal majrur muta'alliqan bi fi'li madha? Yaj'al, yaj'al lahu, atamjalia yeye. Tayib, makhraja, makhraja ni maf'ulun bihi mansub, ndio hicho kinachojaliwa. Makhrajan ni maf'ulun bihi mansub wa alama nasbihi fathatun dhahiratun fi akhirih. Yaj'al makhrajan lahu au yaj'al lahu makhraja. Tayib. Insha Allah leo tutastopia hapa katika darasa. Haya tuliyosoma yanataka kufanywa kazi kwa utulivu. Haya tuliyosoma, huu mwangaza tuliopata hapa ndio hivyo hivyo tutatiririka nao mpaka huko mwisho tunakokwenda. Walakin lazim tustopie hapa kwanza, kwa sababu hii darsa inahitaji mazidu tarkiz, twende nayo taratibu, lazima tuigawanye kidogo ili watu waifanyie mazoezi na ipate kukaa vizuri katika vichwa vya wanafunzi. Tumesema tunatafuta vitu vingapi? Tunatafuta vitu vitatu. Tunatafuta harfu shartin au ismu shartin, kisha tutafuta fi'lu sharti, kisha tutafuta jawabu sharti. Na mpaka sasa hivi tumeona harfu sharti ni moja tu ambayo ni in.
Kisha tumeona ma ismu shartin lighairi alaqil, na tumeona man ni ismu shartin lilaqil, na tukaona namna sampuli zinavyoirabiwa. Insha Allah tutakapokuja katika darsa inayofuatia hapo mbele tutakuja kumaliza kwa utulivu hayo maelezo yote, wakati ushaipitia vizuri hii darsa ambayo tuko nayo sasa hivi. Wa akhiru da'wana anil hamdulillahi rabbil alamin.